Karibu sana.
Amen.
Mungu akubariki na Mungu akuongoze.
Amen. Amen.
Hawa watoto ni wako, nimekuachia wewe.
Asante.
Wacha mimi nikae sasa.
Hallelujah. Pigia mtumishi makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wangapi wanapenda wageni? Hallelujah. Mungu apokee sifa zote na utukufu urudie Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na pastor tayari tumependa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa kanisa kwa sababu napenda kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu, na nikasikia nimefika kwa nyumba ya baba yangu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupate nafasi tuweze kuketi kwa viti vyetu. Kama una nafasi unaweza keti ili tuweze kubarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Waya itashika waya.
Hallelujah.
Basi washa sababu ya waya.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Aaron aliyebarikiwa.
Then nishukue na waya ili.
Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Pastor Aaron aliyebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni pastor wa kanisa la Jesus Winner Ministry Mombasa branch ya Mishomoroni. Hallelujah. Kanisa letu ni kanisa kubwa ndilo lenye Mwangaza TV. Wangapi wanaonaga Mwangaza TV? Saa zingine tunaonanaga na nyinyi tukiwa Mwangaza TV, lakini leo mnaniona live. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuchukua muda mwingi, nataka kushukuru kanisa. Nataka kushukuru Mungu kwa wale waliweza kuingia mapema, maana pastor wale huingia mapema kusababisha ibada iwe vizuri. Wangapi waliingia mapema? Au waliingia mapema tayari nimewaombea kwa Mungu. Maana ishara za vile walifika mapema tunaziona. Hata wale waliombea safari ya wageni na tukafika salama, Mungu aweze kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tumealikwa mavuno na pasta wenu ama harambee, kwetu tunazitanga mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwetu tunazitanga. Haleluya. Na kwa sababu tunapenda kazi ya Mungu tukasema tutakuja. Bwana Yesu asifiwe sifa. Na sijakuja peke yangu, nimekuja na mtoto wangu ambaye ni mama yetu, Mama Felix. Wengi mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi wamefurahi hata kuona baba ya Felix. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo kijana angependa sana kuwa hapa, lakini akawa kuna safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijakuja peke yangu na yeye, nina watoto wengi. Mimi ni baba, nina watoto wengi. Siwasimame tu. Mungu apokee sifa zote. Mungu apokee sifa zote. Tuna mzee wangu wa kanisa anaitwa Mzee Karani. Ukitaka mashamba na gari unamuona kando, unachukua namba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna dada yetu tena ni mtoto wangu anaitwa Betty. Bwana Yesu asifiwe. Betty naye ukienda taka vacation ama mambo ya hoteli ama kutalii, utapewa namba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna kijana mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mweti. Mweti naye ndiye mkubwa wa makanika Mombasa.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina mtoto wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaitwa Phoebe. Naye Phoebe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuku na nyama za kuku Mombasa pia najuanga. Haleluya. Mimi siendangi na mtu kama sina sababu. Naendaga na watu wakubwa. Na hata wewe kuanzia leo. Na join club, join the club ya watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa majeshi apokee sifa zote. Patie nafasi watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuna pasta mwingine hapa. Wewe ni pasta. Wewe ni mchungaji na umetutembelea. Tuna pasta mwingine?
Yeah.
Yes. Oh, anaweza simama tu. Niseme twende tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda wachungaji sana na kuwatia moyo kwa sababu tumeitiwa katika kazi na ni kazi nzuri. Na we Mungu amekuleta uweze kusupport hiyo kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuingie katika maandiko matakatifu kwa sababu muda wetu umesonga, lakini umesonga tukifanya kile kinachofaa. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu muna pasta mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesimama katika himizo moja ya kwamba mumuheshimu pasta wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtabarikiwa. Anaweza kuwa mdogo, Bwana Yesu apewe sifa, lakini imagine amepewa kila kitu nahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiheshimiwa na mmuunge mkono, mtaona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Pastor, Mungu akubariki hata kwa kunipa nafasi. Na siku alikuwa amewaasha akakuja kwetu tukiwa na mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na tukahisi kweli hakika tuna deni ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu nimeasha walikuwa wanataka kuja, hata wengine walikuwa wanalia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaona kama wangelijua tunakule tunakuja kuko hivi wangelia sana. Nashangaa walikuwa wanalia tu, kama wangejua sasa kile tumepata na ni mahali pazuri hivi, wangelia sana. Lakini nashukuru Mungu, tutakuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautaitumia hiyo tena sasa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Si upige huyo kijana makofi mazuri. Mna DJ wa nguvu sana. Nasikia mavitu yanawekwa, anatafuta keyboard. Nasikia amebadilisha, ameweka saxophone, atafuta saxophone. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana, Mungu akubariki. You are such a blessing. Ni kijana anajua kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuingie katika maandiko matakatifu, kitabu cha Yohane 11 kuanzia mstari wa 8. Sasa utanisomea Yohana 8 au Yohana 11 kuanzia mstari wa 8. Oh, sawa. Tusome.
Amen. Yohana Mtakatifu 11 kuanzia 8 nasema, wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitutafuta kutupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Yes.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aliona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu ya nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika, alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi.
Yes. Turuke twende 38 mstari wa 38.
Amen. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikiza siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefunikwa leso.
Yes.
Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakisema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunainua jina lako rafiki muweza wa yote. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, jina lako litukuzwe. Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru maana wakati wote unanisikia Bwana.
Ndio Bwana.
Wewe unaheshimisha maneno ya watumishi wako.
Yes.
Baba wa mbinguni, tenda ishara na miujiza Baba katika kikao hiki Mungu Bwana, na watu wako wakajue Bwana, na hakika umenituma kwa uweza na kwa nguvu za jina lako.
Yes. Bwana. Bwana. Yes.
Roho wa Bwana, chukua nafasi ukatende makubwa.
Yes. Yes.
Bwana, ninashika wazo lote mateka, kila nguvu za kujifuna na kujigamba zinazojiinua kupiga elimu ya Mungu.
Oh Bwana.
Natiisha kila agano, natiisha kila roho chini ya mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina.
Baba, pokea utukufu wote, na ni kwa jina la Yesu tunashukuru kuomba na hata kuamini.
Ndio Bwana. Amen.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko inatuambia habari za Yesu, na maandiko inatuambia ya kwamba Yesu alikuwa na rafiki. Najua pastor, unaweza pewa mshirika na upewe rafiki. Si kila mzee wa kanisa ni pastor, lakini pastor ni mzee wa kanisa. Na si kila mshirika ni rafiki ya pastor. Lazaro alikuwa mshirika na pia alikuwa rafiki wa Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika, kuna tofauti ya mshirika na rafiki. Yesu alikuwa na rafiki aliyekuwa anaitwa Lazaro. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali popote Yesu alienda, alitembea pamoja na Lazaro. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunaambiwa ya kwamba akaenda Bethania. Bethania ndio kwa kina Lazaro na ndio kwa kina Maria. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na akawa anahubiri mahali pale. Na kwa sababu kwa kina Yesu hakukuwa Bethania, alipoondoka, Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine akina Lazaro na akina Maria Walikuwa wanahubiri kwa kile kijiji. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaambiwa katika yale majira watu walikuwa wanapiga injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na Mafarisayo, walimu wa sheria na Masadukayo walikuwa wanapiga injili. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inatuambia wakawa wanatafuta njia ya kwamba vile injili ya Kristo haitaweza kuenea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini nashukuru Jehova, punde pindi wanavyozidi kupiga ndivyo injili ilivyozidi kuendelea, ndivyo injili ilivyozidi kuinuka, ndivyo watu walizidi kuokoka, ndivyo zidi watu walizidi kufunguliwa, ndivyo zidi watu walizidi kupona. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na maandiko inatuambia mji wa Bethania haukukosa maadui, haukukosa wachawi na waganga, na kile walifanya kwa sababu Yesu ameacha Lazaro na ameacha akina Maria, na kama walikuwa wanaenda mkutano bado walikuwa wanarudi maeneo ya Bethania. Praise the name of the Lord. Lakini maandiko inatuambia ugonjwa wa Lazaro haukuwa una ugonjwa wa kawaida, na Yesu alikuwa anaelewa, alijua ni vita. Praise the name of the Lord. Alijua kuna maneno, alijua kuna safari, adui ameenda kinyume na maisha ya Lazaro. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Huku Yesu akiwa anajua kile kinatendeka, akaletewa barua, akaamua ya kwamba dakika hii Lazaro anaugua. Bwana Yesu apewe sifa. Na yu mgonjwa hawezi kutoka kwa kitanda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua saa zingine unapatwa na shida, na kwa sababu Yesu anataka ushinde hizo vita na zimetokana na mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Saa zingine ananyamaza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So watu wakashindwa kwa nini Yesu hakuji, na tunaambiwa kulikuwa maili 3. Maili 3 ni kama kutoka hapa hata kwenda feri ni mbali. Ni mahali angeenda. In fact mahali Yesu alikuwa ameweka tenti na kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Maili 3 unaweza sikia, lakini Yesu hakuenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alikuwa anajua ugonjwa wa Lazaro umehusika na wanadamu. Kuna mipango adui wamepanga, kuna mipango maadui wamepanga. Tangaza kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mpango adui alikupangia siku ya leo, in the mighty name of Jesus, tunaenda kuvuruga kila njama, kila mipango ya ule mwovu shetani, kila chochote ulifanyiwa. Aidha ni safari, adui alienda usiku kufunga maisha yako, kufunga jamii yako, kufunga karama, kufunga mume wako. Kwa jina la Yesu tunaharibu kila njama, tunaharibu kila mipango, tunaharibu kila agano. Maana Mungu wetu ni Mungu muweza, ni Mungu mwenye nguvu. Maandiko inatuambia akawa mgonjwa siku ya kwanza, akawa mgonjwa siku ya pili, akawa mgonjwa siku ya tatu. Maandiko inatuambia na siku ya nne Lazaro akawa amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawekwa kaburini. Alipowekwa kaburini, sasa hesabu siku ingine nne akiwa ndani ya kaburi, na Yesu anakuja.
Amen.
Yesu akawa amefika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tumesikia vile aliwaambia wanafunzi wake, tunaenda tukamwamsha maana amelala. Praise the name of the Lord. Yes. Tena akawaambia na amekufa, na amekufa siku ile, ako kaburini. Praise the name of the Lord. Yes. Kwanza hawakuwa wanajua siku kile kilifanyika siku ya kwanza ya Lazaro alipougua. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hawakuwa wanajua ni nini Yesu anasemea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Na maandiko inatuambia walipofika tu, praise the name of the Lord. Martha akakuja akaanguka miguuni mwa Yesu akamwambia, Bwana, kama ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yesu akamkumbusha akamwambia Maria, Martha, ya kwamba mimi ndiye uzima na ndiye uhai. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo linafishika chini inayofanyika chini ya jua pasipo kujua Mwenyezi Mungu. Mungu hajachelewa mpendwa. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako na ndoa yako. Haujachelewa. Kwa Yesu hakuna jambo kama kuchelewa. Hakuna methali kama kuchelewa. Yeye anasema laiti tungelijua mipango Jehova aliyo nayo juu ya maisha yetu ni mipango mizuri, mipango ya kutuinua, mipango ya kutufanikisha, mipango ya kutubariki, mipango ya kututenda mema. Maandiko inatuambia alipofika Kwa kina Lazaro, maandiko inatuambia akauliza, mumemweka wapi Lazaro? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Lazaro akigonjeka, watu walimfanyia mazingaombwe akagonjeka. Kumbe wako kutu kwa ile jamii, kumbe wako tu kwa ile familia, kumbe ni watu hawako mbali na nyumba yao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Yesu aliposikia yuko kaburini, aliuliza mmemweka wapi? Alijua kuna Masadukayo. Praise the name of the Lord. Waliona ushungu, wakaona wivu kuona Lazaro ni msaidizi wa Injili, kuona Lazaro anasapoti Injili, hawangependa. Kila mahali Yesu alikuwa anaenda, Lazaro alikuwa anabeba maspika, Lazaro alikuwa anabeba vitu mabegani, alikuwa anapiga keyboard, alikuwa mwimbaji. Kando yakaotea, akasema ili hii Injili isiweze kuendelea, nitamwondolea Yesu Lazaro. Praise the name of the Lord. Lakini nashukuru Jehova, wale wote wanasapoti Injili ya Mungu hawawezi ondolewa, kwa sababu wanatumikia Mungu tu, wanatumikia Jehova, wanatumikia Jehova. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Walipomweka kaburini, walikuwa tu kwa ile boma wakisunguka sunguka, wakiangalia kana kwamba Yesu anaweza kuja, na maandiko inatuambia alipofika, praise the name of the Lord. Yesu alipofika akauliza, mmemweka wapi? Mumemweka wapi? Yesu akaongozwa na kina Martha mahali kaburini Yesu alikuwa amewekwa, mahali Lazaro alikuwa amewekwa. Lakini Martha akamwambia Bwana Yesu, hata tukifungua jiwe kiondolewa, yuko kaburini siku ile, sasa ananuka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Marafiki wa Yesu, Yesu anaongea, anauliza rafiki amewekwa wapi? Nao watu wanasema ananuka. Marafiki wa Yesu, praise the name of the Lord. Watu wanasema tuna shida. Marafiki wa Yesu hawana shida, ni marafiki. Hata watu waseme tunanuka, hatuwezi badilisha majina ya Yesu ametupatia. Haijabadilisha. Anaambiwa ananuka, anaambiwa ananuka, anasema ni rafiki. Na maandiko inatuambia alipoambiwa rafiki yake ananuka, machozi yakamumwagika, yakamububujika. Walikuwa wanataka kumwambia jambo litamtenganisha na Lazaro. Walikuwa wanataka kumwambia jambo litavunja Yesu moyo, Lazaro abaki kaburini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hapo ndio walipata jawabu ya kwamba ukiona Yesu amefika huku, huyu hakuwa mshirika. Walipoona amelia, akasema tazama vile alivyompenda, kwa sababu safari ya Yesu kwenda Bethania kwa nyumba ya kina Lazaro haikuwa ya mshirika, ilikuwa ya rafiki. Hata wamwambia ananuka, hakuna kitu kingezuia Lazaro asifufuke, maana sio mshirika, ni rafiki wa Yesu. Naomba kwa jina la Yesu tufanyike marafiki wa Yesu, maana hata kama watu watatuacha, Jehova atatuacha. Hata kama tutafungwa, marafiki wa Yesu hawawezi fungwa, atawafungua. Wakifungwa atawafungua, wakiwekwa kaburini bado atawaendea, wakiwekwa kwa jeneza, jeneza haibadilishwi ya kwamba wewe si rafiki. Makaburi haiwezi badilisha kama wewe ni rafiki wa Yesu, haiwezi badilisha. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kinaweza zuia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umefanyika rafiki, hakuna kitu kinaweza zuia. Kama umefanyika rafiki, maadui hawezi zuia, wachawi hawezi zuia, waganga hawezi zuia, mapepo haiwezi zuia. Kama umefanyika rafiki, praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the Lord. Akaamua ananuka, akasema nionyesheni, nionyesheni mahali mmemweka. Yesu anauliza ni wapi uliwekwa? Mama, kuna sauti nauliza, mumemweka wapi dada huyo? Mumemweka huyo mama wapi? Mumekuta pesa zake, ndiye amebeba spika ya kanisa. Mumemweka wapi? Ndiye amebeba pesa ya kununua kanisa Rwanda. Yesu anauliza, mama, mumemweka wapi? Huyo mama mmemweka wapi? Huyo mama aliye na pesa ya kununulia mchungaji gari. Yesu anauliza, Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Jesus Christ. Oh my Jesus. Akaamua ananuka. Aliposikia vile wanasema na wanasema mambo kuhusu rafiki yake. Hayafai kuhusu rafiki yake kusemwa. Alibubujikwa na machozi. Akalia. Akamwambia, mumemweka wapi? Mumemweka wapi? Nimekuja kwa sababu ya Lazaro. Ni rafiki. Mumemweka wapi? Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale maadui na Masadukayo waliokuwa wamefunga wameleta kifo na magonjwa kwa Lazaro, wakatangulia Yesu, wakamwambia yuko hapa. Yesu akaitana tena, maana anawajua, hata kama hakuwa kwa ile Bethania, anajua kuna watu walimuongoza wengine na wakaweka jiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nashukuru Jehova. Kuna vifungo vinavunjwa leo, kuna vinavunjwa leo, kuna minyororo inavunjwa leo, kuna sanda zinavunjwa leo, kuna pingu zinavunjwa leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Maandiko inatuambia alipoongozwa akiwa analia, akaongozwa akakuta kuna jiwe, akauliza, yani mliua Lazaro mkaweka hata jiwe? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo inamaanisha ya kwamba kifo cha Lazaro kilitokana na maadui. Ni watu walipanga njama, ni watu walipanga maovu, ni wamama walikutana, ni safari watu walienda usiku wakaingia kinyume nyume ili wamalize Lazaro, lakini hauwezi maliza. Anasema marafiki wangu wale nimepatanishwa na wao, hakuna mtu anaweza mnyang'anya Mungu. Akaongoza akiwa anafuata. Praise the name of the Lord. Anamwambia, anajaribu kuleta mashaka, anamwambia Bwana, lakini ninajua atafufuka. Anamwambia nyamaza, ninakwambia mimi ndio ufufuo, mimi ndio ufufuo, hamngojei ufufuo, nionyesheni tu mahali mumemweka, nionyesheni tu mahali mumemweka. Maandiko inasema alipofika kaburini, Yesu hakuacha kulia, akakuta kuna jiwe kubwa limewekwa. Walikuwa wameweka jiwe, walijua Yesu anaweza kuja, wakaweka kijiwe kubwa. Yesu alipofika mlangoni mwa kaburi, akaitana kwa sauti, akasema ondoeni jiwe. Wale waliweka hili jiwe, ondoeni. Kuna watu waliweka jiwe, kuna watu walikuwekea jiwe. Today is today. In the mighty name of Jesus. Wale watu walikuwekea jiwe linaondolewa na Jehova, linaondolewa na Mwenyezi Mungu, linaondolewa na Jehova kwa jina la Yesu. Kuna watu waliwekea kazi yako jiwe, kuna watu waliwekea mume wako jiwe kwa jina la Yesu. Ukisikia watu wakisema ni kugumu, ni kugumu kama jiwe. Ukisikia watu wakisema biashara ni gumu, ni gumu kama jiwe. Kuna jiwe liliwekwa. Oh God. Hata kwetu kuliwekwa jiwe. Nimetoka jamii ya ulevi, nilikuwa nimefungwa, nikaingia nyumbani mwa Jehova nikiwa naenda kuombewa kazi. Mungu akaniambia, wewe kijana, si kazi hauna, ni jiwe liliwekwa, ni jiwe liliwekwa, ni kufungwa. Kuna watu walikushughulikia. Wewe ni nabii wa mataifa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna safari watu walienda na wakakuta na wakazuia. Neno la Lord, jina la Bwana litukuzwe. Wale watu walikuwa kwa huduma siku hiyo, wale watu walikuwa kwa huduma siku hiyo ya Jumapili. Mungu akiniambia wewe sikuombei kazi, wewe ni mtumishi wa Mungu, na hata upate kazi wapi utaanguka kwa madhabahu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Wale walikuwa kwa ibada, nilikuwa nimevaa viatu vya plastic, nilikuwa nimevaa suruali haina mfuko.
Amen.
Ukisikia mwanaume anavaa suruali haina mfuko, na mfuko ndio unaonyesha suruali ndio mbele ni upande huo. Ile upande nilikuwa navaa siku hiyo ndio mbele ya siku hiyo. Basi walikuwa wamenifunga, wachawi walikuwa wamenifunga, lakini Jehova akanionea huruma, akasema wewe ni mtumishi, wewe Nabii, nitakuaminia kondoo, utahubiria watu, utafungua waliofungwa, utafungua mateka, utaweka huru mateka. Praise the name of the Lord. Nimetumwa na Jehova ya kwamba kuna mtu atafunguliwa na Jehova. Ikiwa alinitendea, kwa nini asikutendee? Ikiwa alinitoa kwa pombe, kwa nini asikutendee? Ikiwa alinifungua, kwa nini asikufungue? Ikiwa aliniokoa, ikiwa alinipatia kipawa, kwa nini asikukumbuke? Jesus.
Ndio hiyo.
Maandiko yanatuambia alipofika akasema liondoe. Lilipoondolewa, praise the name of the Lord, akagundua ya kwamba Lazaro amekufa na amefungwa. Hey! Ikiwa watu wanafunga mtu amekufa, wewe utafunguliwa. Ikiwa wanaweza funga mtu amekufa, wewe utafunguliwa. Wewe hautakufa. Ikiwa wanaweza funga mtu amekufa na wanamfunga, wewe umefunguliwa.
Hapo mbele. Pakiti kule.
Akagundua si jiwe tu kizuizi, huyo mtu amefungwa, hawezi toka, na si kufungwa peke yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua ule adui mkubwa ni yule anaweza funga masikio yako usipokee neno la Mungu. Wakafunga miguu ya Lazaro, wakafunga mikono ya Lazaro, wakafunga mikono ya Lazaro. Kisha walipofika kwa kichwa, kichwa ndio walifunga sasa, na ni ya mtu amekufa. Akafunga, wakafunga kichwa, wakafunga masikio, ili kwamba hata kama Yesu atakuja, huyu mtu atasikia. Unajua adui anajua, unajua sauti ya Jehova, adui anajua, unajua sauti ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tangaza kwa jina la Yesu, ikiwa kuna kizuizi ibada ya leo, usisikie Mungu kwa jina la Yesu. Mwili wako sasa ufunguke na kusikia, masikio yafunguke na kusikia, masikio isikie na kufunguka, minyororo ikatike na kufunguka kwa jina la Yesu. Maandiko yanatuambia Yesu akagundua Lazaro hata jiwe likitolewa hawezi toka. Yesu jiwe lilipoondolewa akawa anangojea, hatoki. Akaita kwa pole, akasikia hasikii. Akagundua kumbe wamemfunga na amekufa. Yaani ikiwa atakuja kufufuka hatatoka. Jambo hiyo haya. Ikiwa wanaweza funga mtu amekufa, ni wangapi wamefanyia maisha yetu? Maandiko inatuambia ilibidi Yesu alipogundua masikio yamefungwa na sanda, aliitana kwa sauti. Hakuna mahali tunasikia kwa Biblia kutoka Yesu aanze huduma. Aliita kwa sauti. Akasema, Lazaro, toka nje! Lazaro, toka nje! Lazaro, toka nje! Lazaro, toka nje! Lazaro!
Akagundua hiyo sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipogundua sauti, hakuwa na la kufanya. Unaweza kuwa unasikia sauti lakini hauna la kufanya. Nimetumwa na Jehova. Akasikia sauti kwa umbali. Yes. Na akafahamu hiyo sauti. Hiyo sauti tulikuwa nayo Bethania. Hiyo sauti ililisha watu maelfu. Akasikia hiyo sauti iliponya mama aliyekuwa anatokwa na damu. Akajua sauti hiyo nimesikia, hiyo sauti naijua. Praise the name of the Lord. Lakini siwezi inuka, siwezi simama, maana bado wamejifunga. Praise the name of the Lord. Yesu ana ofisi yake na watumishi wa Mungu wana ofisi yao, wana nafasi yao. Praise the name of the Lord. Leo unaposikia sauti, tumekuja na Jehova, tumetumwa na Jehova, sema tufungue minyororo, tufungue sana. Yesu alipongojea na akajua hivyo nimeitana, atakuwa amesikia. Praise the name of the Lord. Andiko linatuambia ilibidi Yesu baada ya kuitana akaribie. Baada ya kuitana ilibidi Yesu akaribie. Kuitana hakutukutosha, ilibidi akaribie ndani ya kaburi. Akaangalia akaona, kumbe ni kufunga, wamemfunga. Wamefunga mikono, wamefunga miguu, wamefunga mikono. Hata nikimuita hawezi toka. Akaita wale tu, si wako tu hapa. Akasema wale wamemfunga, fungueni ya mikono, fungueni ya kichwa, fungueni ya mikono, fungueni ya masikio, fungueni ya miguu, na mkubali sasa aende zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza leo unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Kilifunga kazi yako Jehova siku ya leo anafungua. Kile kilifunga jamii yako Jehova anafungua. Kile kimefunga ndoa yako anaitana, wametia Lazaro, Lazaro toka nje, Lazaro toka nje, mama toka, mzee toka, mwimbaji toka, kijana toka, mzee toka, mama toka, toka uhubiri, toka uimbe, toka ubarikiwe, pokea gari, toka, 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 uolewe, toka sasa, uoleke, toka sasa, upatane na mwisho, toka sasa, ufanye harusi, toka sasa, upelekewe mahali, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Jehova ametumana, ametumana Lazaro waitwe, ametumana Lazaro afunguliwe. Lazaro toka nje, Lazaro toka nje, Lazaro toka nje, Lazaro toka nje. Praise the name of the Lord. Wakiwa wameaibika wale waliotoa jiwe wakaitwa tena, vile mumetoa jiwe, mumetoa vile mliweka, ingieni sasa vile mlifunga. Mnafunga wa nini na mliua? Mulete magonjwa, muue, muweke jiwe tena, mfunge na amekufa. Ah, toka nje, toka nje. Kuna sauti inaitana, toka mahali huko. Kuna sauti inaitana, toka mahali walikuweka, toka mahali walikuweka. Ikiwa ni safari, walikuweka kwa shuka, wakakuweka kwa nyungu. Nimetumwa, toka kwa shuka, toka kwa shuka. Ikiwa uliwekwa kwa nyungu, toka kwa nyungu, toka kwa nyungu, toka kwa nyungu. Ikiwa ni nguo ilisukuliwa, haikakupitia hiyo nguo, ukawekwa na wao, una Lazaro wa Likoni ni wewe. Lazaro, toka nje.
Yes.
Lazaro wa Mishomoroni, unaitwa na Jehova. Lazaro, toka nje, toka nje.
Coming, coming, coming. In Jesus' name.
Maandiko inatuambia walipomfungua Lazaro aliwatangulia mwenyewe, akienda kwa Bwana wake, akienda kwa Yesu.
Yeah.
Walipoona huu muujiza wakasema, tutafanya namna gani? Huu muujiza ametenda, tusipofanya kitu, tusipomzuia huu muujiza, watu wakisikia, watu wote watamgeukia. Watajaza kwa jina la Yesu. Mungu akufanya muujiza, Likoni ijue. Mungu akufanya muujiza, watu wenu wajue. Mungu akufanya muujiza, kijiji umetoka, watu wajue. Utatumiwa na Jehova. Kile Jehova anakufanyia leo, itabidi watu wa familia yenu watakufuata. Kwetu singeitwa hata kukiwa na mkutano, maana sikuwa na kitu. Nilikuwa wanasema hata kukiwa na mkutano hakuna kitu nachangia. Wanasema Pastor Aaron anakujaga tu kukula. Praise the name of the Lord. Lakini Jehova aliponifungua, aliponiita mahali walikuwa wameniweka, akaniita mahali walikuwa wameniweka, Yesu akaniita. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye atatumia ili Likoni ni wewe, Mungu atatumia wewe. Umeakilisha familia yenu, Mungu atakutumia familia yote igeukia. Mungu atakutumia. Ikiwa aliniondolea kiu ya pombe, ikiwa aliniondolea kiu ya pombe, ikiwa aliniondolea kiu ya sigara, Mungu, ni gani ngumu kwako? Ni gani ngumu kwako? Hakuna ngumu kwako, hakuna ngumu kwako, hakuna ngumu kwako. Ikiwa wanafunga Lazaro akiwa amekufa, Baba wa mbinguni, ni nini walifanyia hii kanisa? Wamezuia mshamba, wamezuia uwanja, wamezuia plot, wamezuia magari, wamezuia uwanja, wamezuia biashara, wamezuia pesa, wamezuia ndoa. Not anymore. Kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako.
Leketarabosika. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya akasema yamekwisha. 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 Oh, haleluya akasema yamekwisha. Haleluya kwa uchungu yamekwisha. Haleluya akasema yamekwisha. Haleluya akasema yamekwisha. Oh, haleluya akasema yamekwisha. Alishomwa na mkuki ubavuni. Haleluya akasema yamekwisha. Haleluya, haleluya akasema yamekwisha. Oh, haleluya akasema yamekwisha. Msalabani kwa ushukuru yamekwisha. Haleluya akasema yamekwisha. Haleluya.
Akasema
Haleluya akasema Yamekwisha. Hey. Yamekwisha, yamekwisha. Oh, yamekwisha. Roho wa Bwana unijaze kabisa. Roho wa Bwana unijaze kabisa. Roho wa Bwana unijaze, unijaze kabisa. Roho wa Bwana unijaze. Roho wa Bwana unijaze. Roho wa Bwana unijaze. Roho wa Bwana unijaze. Mungu ametuma malaika, ametuma malaika, ametuma malaika, ametuma malaika. Omba, omba, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Ametuma malaika, ametuma malaika wake, ametuma nguvu zake. Oh, kuna minyororo inavunjwa, kuna nira zinavunjwa, kuna maagano yanavunjwa, kuna maagano yanavunjwa, kuna mipango inavunjwa, kuna nira zinavunjwa, kuna ngome zinavunjwa, kuna maagano yanavunjwa, kuna mipango inaharibiwa, kuna njama zinavunjwa kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, ite jina la Yesu, ite hilo jina, mwite Baba kwa jina la Yesu. Ameachilia malaika Baba kwa jina la Yesu. Kristo mwana wa Mungu, hakuna Mungu kama wewe, mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote. Baba, kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila minyororo imefunga huyu dada, kila minyororo imefunga hii familia, imefunga hii jamii. Come out you devil, come out, come out, come out, come out. Roho mchafu, someka sasa, someka, someka. Kila manjini, kila vitu lilinyweshwa, kila vitu lilishwa katika ndoto, kwa jina la Yesu ninaita hiyo maagano, ninaharibu hiyo maagano, ninaharibu hiyo miungu, ninaharibu hiyo miungu, ninaharibu hiyo maagano ya uchawi na uganga. Majini na funga yote, teketeza na moto. Ripina rekuntayo usokutorimayana rekuntorimayana. Oh, Jehova Mungu, Jehova jina Baba, achilia moto, natangaza moto, moto na ushuke, moto wa Roho Mtakatifu na ushuke Baba. Kila roho imeishi kujificha kwa watu wa Baba, in the mighty name of Jesus, search through and through, search through and through, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu nasoma hiyo nyoka, nyoka hiyo ya mama, nyoka ninasoma hiyo nyoka, nalisoma hiyo nyoka, nalisoma. Mwachilie, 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 mwachilie. Fire, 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 fire is on you. Nimekamata hiyo roho, nimekamata hiyo roho, imefunga mume wako, nakamata hiyo roho, imefunga jamii yako, nimekamata hiyo roho, imefunga kazi yako, nimekamata hiyo roho, imefunga familia. Ndio unamtesa, ndio unamtesa, teseka, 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 ndio unawatesa, teseka, teseka. Fire over, fire over, fire over, fire over. Changanyikiwa, changanyikiwa, wewe pepo mchafu, changanyikiwa, pepo mchafu, changanyikiwa. I dismantle your plan, I dismantle your plan. Devil, you have no power, you have no power, you have no power, you have no power. Ninakamata kila agano, kila majini, ninakamata kila mipango ya mwovu shetani, ninaharibu, ninaharibu. Wewe umetuma kuharibu ndoa hii, umetuma kuharibu hii familia, ninakuharibu leo, ninakuharibu leo, ninakuharibu leo, ninakuharibu leo. Umefunga pesa zake, umefunga nyumba yake, umefunga amani kwa ndoa yake. Fire, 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 fire. Kuna shuma, kuna wadada hawajaolewa, kuna pete, kuna shuma ilipelekwa, kuna pete yako imeshikwa na Wewe mwanamke uliambia huyu, ulimnyonga kwa jina la Yesu, umetuma kunguni kwa nyumba yake. Someka, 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 someka. Kila mlango umemfungia. Lazaro, toka nje. Mama, toka nje, toka nje. Nasema toka nje, toka nje, toka nje. Roho ya kushukia, roho ya kushukiwa umemwekea. Roko tolibayana, repeteliba, osoko tolima, someka, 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 someka. Kila mtu atulie. Tumetuma malaika 70. Tumetuma malaika 70 kwa jina la Yesu. Na naweka malaika wawili. Naweka malaika wawili pale kwa mlango. Hakuna mtu atatoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Everybody go silent. Kuna kazi Mungu anafanya ndani yako. Tumetumia malaika. Tumetumia malaika na dadia. Yesu mwema na rafiki. Inua mikono yako tufunga macho yako. Thank you for the operation of Holy Spirit. Oh Baba, unaita Lazaro atoke nje. Maana nguvu zote zina wewe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Kila roho imefunga mioyo watu wako. Umetuambia mioyo ya watu wote ni yako. Baba, ninalaani vikali hiyo safari adui alienda kufunga huyu mama, kufunga hii kazi, kufunga mume wake, kufunga nyumba yake. In the mighty name of Jesus.
Yes.
I revoke every curse. Ninashinda kila laana, haribu kila mipango, haribu kila njama. Yesu mwana wa Mungu, ashiria moto wa Roho Mtakatifu, ashiria moto wa Roho Mtakatifu. Dadi wa huruma, usisase kila roho, kamata kila roho, kamata kila mjumbe, mjumbe wa shetani ametumwa kuharibu, ninamkamata leo. Mjumbe wa shetani amekuja kufunga, ninamtia matani, namtia nara, namtia.
Naamuru utoe. Sasa tumemlisha. Naamuru utoe. Kwa jina la Yesu. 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 Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Kila agano lote, kila jamaa zote. Kuja hapa. Una nini wewe? Jesus Christ. Almighty Father. Jesus Christ. All the power belongs to you, Jesus. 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 Baba, chochote na waita watu wako watoke kwa makaburi. Watoke kwa makaburi. Toka kaburi. Fungua kaburi. Mtu atoke. Fungua kaburi. Atoke. Aingie kwa biashara. Aingie kwa biashara. Ninafungua. Aingie kwa biashara. Ninafungua. Kwa jina la Yesu. Kila agano na kila njama na mipango yote ya ule mwovu shetani, nilete huyu. Asante Yesu. Thank you Jehovah. Baba yetu Mungu wetu, Yesu mwaminifu na mwenye uwezo wote, kila njama alifanyiwa kwa jina la Yesu. Baba, tangaza afunguliwe, afunguliwe mara ya kwanza, mara ya pili. Baba, nilikuwa tu nimetumwa kuharibu maisha yake. Baba, nalimaliza nguvu, lianguke kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza na wamaliza nguvu, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Kwa jina la Yesu.
Oh,
Asante kwa kazi yako Baba. Asante kwa kuwa
jina la Yesu ni ngome imara.
Asante Bwana wa Mungu. Asante.
Baba wa mbinguni, kila kaburi watoto wako wamewekwa.
Ndio.
In the mighty name of Jesus. Kila kaburi iweze kufunguka. In the mighty name of Jesus. You demon, wewe pepo mchafu, umetuma muuaji na kuamuru ondoka. Na kuamuru ondoka. Washirie. Na kuamuru washirie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kumaliza. Kwa jina la Yesu. Na kumaliza. Kwa jina la Yesu. Wacha nikate kichwa mwenyewe. Wacha niwakatie kichwa mwenyewe. Kwa jina la Yesu. Nakata hii joka kichwa. 1, 2, 3, fire. Washirie. It is done. Washirie. Washirie. Hiyo nimeua nyoka. Oh, asante Yesu.
Jesus.
Baba mwema Mungu wetu, ninakusifu Bwana na nainua jina lako.
Thank you, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Pokea sifa zote.
Yes.
Baba wa mbinguni, sasa chochote walichukuliwa na ule mwovu shetani, Baba ninarejesha, narejesha heshima, narejesha pesa.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Rejesha.
Watatumika watu hawa kujenga kanisa, watatumika Mungu Baba kununua vyombo, watatumika Mungu Baba wa mbinguni hata kuitoa miili yao kwa ajili ya kazi njema.
Yes. Yes.
Baba wa mbinguni, wajilie wamefungwa wasihubiri, Baba ninawafungulisha Baba, sasa watumike kwa jina kuu la Yesu. Kila kipawa kilicho mahali hapa sasa kianze kufanya kazi, kianze kufanya kazi kwa jina la Yesu. Maana Yesu anaita, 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 anaita. Yesu anaita, anaita tutolewe katika makaburi, anaita tutolewe katika mipango ya giza, anaita tufunguliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lenye nguvu hilo jina, lenye uwezo jina la Yesu.
Ndio Bwana. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Ndio Lord.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Inulia Bwana mikono yako kama hujaketi wala hujalala. Inulia Bwana mkono. Hauna picha ya kile Mungu anataka kufanya kwenu.
Jesus.
Anataka kuonyesha kanisa upendo wake mkuu. And your life shall never be the same again.
Jesus.
Oh Bwana Yesu mwana wa Mungu, tunakusubiria malangoni mwako.
Yes.
Baba, tuonyeshe wema wako.
Ndio Lord.
Baba, ikiwa kuna siku tulikuita ukanyamaza, usinyamaze tena kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako hawa. Baba wa mbinguni, watashuhudia kibali cha ajabu katika ndoa zao, Achilia kibali cha ajabu katika maisha yao kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuna mtu miongoni mwetu una ujauzito na huo ujauzito unahofia kutoka. Ako hapa ananisikia. Oh, ujauzito kumepatia changamoto. Ananisikia huyo. Kuja niombe na wewe.
Kuja kwa jina la Yesu.
Wewe ananisikia.
Kuja, usiogope. Kuja ufunguliwe.
Yesu anakuita. Mtu akae nyuma yake tu. Baba, kwa jina la Yesu natangaza ni salama. Baba wa mbinguni atajifungua huyo mtoto na umempa kipawa, atakutumikia.
Ndio. Ndio.
Dadi wa huruma, ninakushukuru kwa ajili ya kazi njema umeanzia kwa huyu dada, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Dada, sasa unaniambia ilitoka yenyewe na Mungu aliniambia umehesabiwa haki. Inua Mungu akusamehe na hiyo itatoka. Yesu mwana wa Mungu mwenye nguvu na uwezo, Baba wa mbinguni, Mtakatifu wa Israeli, Baba wa mbinguni, ondolea mdada huyu ghadhabu.
Ndio Bwana.
Unaniambia aliavya mimba.
Yes.
Yesu mwana wa Mungu, sasa Baba mwema, ninamwombea dua ya rehema.
Yes.
Baba wa mbinguni, asiadhibiwe na wewe.
Yes. Yes.
Baba wa mbinguni, Baba msamehe, Baba msamehe, Baba kuanzia leo, Baba wa mbinguni, natangaza ni salama na huyu mtoto.
Yes. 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 Ndio.
Baba wa mbinguni, safari yake ya ujauzito Baba itakuwa salama kwa jina la Yesu. Pokea utukufu wote, nawe ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi.
Asante Yesu.
Makofi ya nguvu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu amani apokee utukufu wote na Mungu aweze kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anabariki. Mama wewe katikati. Kuja wewe kuna hapo. Mahali unaishi kuna kuguni na sisa kawaida. Najua hizo mtu alikutumia hilo ni jeshi. Hizo kuguni zikiombewa zitaenda. Ni mtu alikufanyia hivyo. Wakati kuguni zinakunywa damu yako, zilitoa kibali. Ilitumwa kutoa kibali. Inua mikono nikuombe. Baba, kwa jina la Yesu, inua mikono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu na uwezo. Baba mwema, hilo jeshi lilikuwa limetumwa kufunga mama, kufunga maisha yake. Baba wa mbinguni, Jehova, ninaomba hilo jeshi na haribu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Si.
Baba, sirudi kwa wenyewe in the mighty name of Jesus Christ.
Si.
Irudi kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Baba, badilishia makao. Baba, toa hata vitu vizee kwa nyumba yake, weka vitu mpya, kwa sababu wewe ni Bwana, kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni Mungu wa kweli na hakuna mwingine aliye kama Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh.
Jina lako litukuzwe na kuinuliwa kwa sababu wewe ni mwema. Naomba kushukuru na kuamini.
Amen.
Mungu akubariki wote. Haleluya. Pastor na Jehova tutakuja.
Amen. Hata kama ni wewe. Guy. Hivi umesikia nini wewe katika anga yako ya kiroho? Wangapi wamebarikiwa? Hebu mwambie tu Mungu asante kwa mtumishi wako. Mujaze mafuta kazidi kufungua wengi. Sio mimi tu, bali hata wengine wasiomjua wakamjue. Mafuta yako yasipungue kwa mtumishi wako. Amen. Basi kwa sababu hiyo Kuna wale nimewaona wakibarikiwa na neno wakitoka, wakimpatia mtumishi wa Mungu heshima ya kwamba kwa sababu unanibariki, wacha na mimi nikubariki. Ni vyema sana kama mahali ulipo ambapo wewe hukuwa umeinuka, kama ni kweli hauna unafiki wa Mungu ndani yako, nitakuona ukija hapa mbele ukimubariki, nikiwa nakutazama na macho yangu haya mawili, sina choyo, na kungoja, na kungoja. Lakini mtu mchanga hawezi kubariki. Mtu aliye na roho mbaya siwezi muona hapa kabisa. Hiyo mafuta akugawie, mupe akugawie mafuta. Ai, ai, madhani wa mosho.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. May God bless you so much.
Gai, gai, gai.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo mafuta bwana. Ai.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Yaani unayaacha iende.
Mungu akubariki.
Yes.
Mungu akubariki mami kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Ai.
Na nitakuwa nawaombea. Mungu abariki. Mungu abariki kwa jina la Yesu.
Nakwambia mtu mchawi peke yake ndio simuona.
Mungu abariki kwa jina la Yesu. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Mungu abariki kanisa la Jerusalem Fire. Mungu abariki. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki mami. Mungu akubariki.
Mpeni aweke mwenyewe.
Mungu abariki kwa jina la Yesu.
Msiweke hapa, mpeni, mpeni.
Mungu abariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Hakikisha umegusana na mkono wake.
Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa jina la Yesu mama. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. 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 Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
We, na watu wasiende, wabaki hapa.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. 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 Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Hii ni oh, hii ni yangu, yeye ni sasa hii.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. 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 Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Hakika. Hakika.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mami, Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Aseme mpaka mate akauke.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. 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 Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Nimesema mchawi peke yake.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Simuoni hapa.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mami, Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. May God bless you so much. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Oh God, I thank you. Baba, Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Aliye na roho ya nguruwe sitamuona.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki mami. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu abariki familia.
Anangoja vya kupewa, hataki kupeana.
Akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Thank you Father. Asante Yesu. Mungu akubariki kwa jina la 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 Yesu. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Baba, roho yote ya kuua ninakemea, toka roho mchafu. Kila jeshi liko limetumwa Baba kuua, toka kwa jina la Yesu, Come out.
Toka. Toka.
Fungua mikono yake, fungua, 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 fungua huku umefunga, fungua huku umefunga kwa mikono yake, fungua. I command in the mighty name of Jesus. Fungua, fungua pesa zake vile umefunga, fungua kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, madhabahu yako nasoma na moto, soma na moto, ngome zako nasoma, someka, someka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasoma na moto kila madhabahu yote yanafunga njia zake, madhabahu yote ya kuzimu yanafunga huduma. Baba, kwa jina la Yesu, nasoma na moto, nasoma na moto. Pia ukienda, pia ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, ili hapo ukienda, ili hapo ukienda, piga nduru ukienda. One, ukienda, 1, 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6. Na ukimaliza kwa mara ya saba. Baba, set her free in the mighty name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, natangaza hapo huru kwa jina la Yesu. Achilia, wamefungua hata mikono inakuonyesha ameachilia.
Pigia makofi Yesu mazuri.
Asante Yesu.
Amen.
Barikiwa sana, barikiwa sana.
Sasa hebu achana hiyo kazi kuja hapa sasa hivi.
Asante Yesu.
Nikikuita unaachana na hiyo. Achana na hiyo, kuja uchukue hiyo.
Barikiwa mami, barikiwa mami. Ili kwa jina la Yesu. Barikiwa mami. Barikiwa kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu.
Achukua hiyo. Umupakie vizuri, muhesabie vizuri. Amen.
Amina.
Mungu akubariki na kuzidishie uingiapo na utokapo, malaika wa Bwana wakuongoze mbele na nyuma, wewe na huduma yako na familia yako na kila aina ya mtu yoyote utakayekutana naye, akawe baraka katika maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Haleluya. Mungu akubariki sana mchungaji na akutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Likoni, Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana, nashukuru Pastor. God bless you so much. Asante. Mungu akutende mema. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenye uweza na mamlaka, Jehova, kumbuka dada yetu Baba mwema, mtende mema Mungu wa mbinguni, kwa uwezo wa jina lako Mungu wetu. Baba, ashiria kibali na hata nguvu zako Baba, anapofanya kazi yako, ninamwombea kibali. Dadiwa huruma Mungu, Lord how with the power. Baba wa mbinguni, ashiria nguvu, abebe nguvu Baba, zitatoa hata vitu vizee kwa nyumba yake. In the mighty name of Jesus. Baba, leta abebe nguvu zitaleta wokovu kwa nyumba yake. In the mighty name of Jesus. Mungu wa majeshi abariki sana na watende mema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu abariki pastor wenu. Amekuwa baraka kwa kanisa la Jesus Winner Ministry Mombasa Mishomoroni Branch. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na si yeye peke yake, hata nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakapokuwa na crusade tutawaita. Tutakapokuwa na crusade tutakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kazi ya Mungu kubwa iko mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Itakuwa nakuja kwa sababu sasa pastor nimejua. I think mimi sitakuwa mgeni sasa tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza stukia kwa ibada ukute ni Pastor Harun hapa.
Oh, Jesus.
Bwana Yesu. Haleluya.
Tunakutaka kila siku. Si ndio?
Amen.
Akuje kila siku. Atoke Mshaurani akuje aishi huko. Wacha tumtafutie nyumba huko. Ni sawa? Si ni kweli?
Amen.
Si mngependa hiyo? Si ndio? Kabisa. Mbona wanaonyesha mkono ni wawili? Haya, nimeona, nimeamini. Hata kama umeamini shingo pande, mimi najua umenyosha mkono, nimeamini. Mungu akubariki sana na mtumishi wa Mungu tunamtakia nini?
Amen.
Hebu nyosha mkono, mbariki tu. Na kama mkono wako unyoshi na roho nzuri, ukuregelee mwenyewe. Au alimwagiwa mafuta, aliambiwa atakaye kulani na atakaye kubariki. Sasa huo mkono wa baraka. Ukiwa ni wa laana ikurudie. Amen. Haya, asante, barikiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Thank you.
Haya, Mungu akubariki sana.
I think Pastor, sababu tunaondoka, think tunge kwa mchango wetu.
Mnaweza mwachilia aende bila kula? Si amewapia chakula? Ah, hakuna kufunguliwa mlango. Ametulisha na sisi tuna haki ya kufanya nini? Apende. Akiwa ni kweli anawapenda, hataondoka. Lakini ikiwa anawachukia, atatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kumepigwa. Basi nipe simu nipige wengine wakuje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mngenipatie nafasi nipigie ndugu. Mna ndugu wengi hamjui. Mna wadada wengi hamjawajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni kama walikuwa wanajua, kuna watu walikuwa wanalia wakikuja na wao. They were in spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Nimpe ama simpe? Awapigie. Si ndio? Awapigie. Hapa tumsamehe. Atumpatie. Ukubwa na roho kama yangu.
My God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nitasema nini kwa sababu upendo wenu umenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Ningewaomba tu mnielewe, sababu nimekuja kwa hii kazi na kuna watu hawezi ondoka mpaka baba akuje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi si nimewaambia sitakuwa mgeni hapa, nitakuwa nakuja kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata hapa kukiwa na maharusi nitakuwa nakuja, na kwetu kukiwa na maharusi.
Ngoja, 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 ngoja. Itakuwa sasa wasichana wa kule waolewe huku. Ai, si sawa? Huyu afungisha harusi akiwa kule na mimi nifungisha harusi.
Amen.
Si sawa? Si niko na marriage certificate hapa. Hata nianze kuandika sasa hivi mshapata huko. Amen. Vijana huko wakaoe kule, wasichana wa kule, wasichana wa huko waolewe kule. Na vijana wa hapa wakaoe kule. Na uolewe. Uolewe.
Kwa jina la Yesu.
Kama umesikia kuolewa,
Yes. Kwa jina la Yesu.
si ni sawa?
Yes.
Wacha kukaa hivi. Sasa ukiangalia kweli ni haki. Yenyewe tu tuseme tu ule ukweli. Unaona ni haki. Hata wale wenzako wanasema pastor inabidi ukubali tu. Hawa watu umewalisha neno. Unaona hata hizo sura wanasema pastor kubali tu. Wale unaona? Hata wewe umekuja nao wanakuambia pastor kubali tu. Ukiangalia sura kubali, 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 kubali. Si ndio? Ukiangalia Yerusalemu kubali, kubali, kubali. Lakini hivi hoja zingine haziepukiki. Kwa hivyo anabidi apige simu aseme kidogo huko ule upendo ulikuwa unaondania kwa njia, sio ule ambao nimefika kule nika. Amen. Maana maandiko anasema tupe, na amri kubwa ya Mungu ni nini? Akitoka anatupenda kweli? Inabidi sasa wewe hawa watu bana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimekubali chakula kimesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mjue nitaenda kuambia dada zenu na ndugu zenu mlionifanyia kwenu, kwetu mkikuja.
Sawa. Imani yangu ukubali. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Ai. Hebu achilia kidogo. Sijasema usimame. Umesikia sauti ikisema nisimame? Umenisikia kweli nikiongea? Sasa nimekufanya usimame nini? Hata. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa hii unajua mtoto akianza baba usindikize. Unaelewana? Mtoto akianza baba usindikize. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna baba yetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wacha na mambo na huduma, heshima lazima iwepo kwa mtu aliyekuzidi umri. Amen. Na lazima na yeye apate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye afanye nini? Atuhubirie. Tukitoka hapo, sasa hivi najua utakuwa uko na njaa. Mwanangu shindilia. Kuna mnyama mwingine huwa akikula kitu huwa hatoki mpaka kile chakula kioze. Sasa sisi tunakuruhusu ukae. Sawa? Hapo utakapopata nguvu za kutoka. Sawa?
Wacha tukulishe neno. Najua ikifika pale wakati wa kutoa, hatuna story nyingi. Si ni kweli? Ni kutoa, toa, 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 toa. Amen. Na kama we ni wetu, hebu wekee ile nyimbo inasema kama umeshindwa. Kama we ni wetu utabaki. Kama we si wetu utakaa kando.
Kama umeshindwa na safari ya mbinguni,
Haya basi basi. Yuko aliyeshindwa kwani? Sasa kama yuko, kwa nini tuendelee? Na hakuna, wote wamekubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pigeni makofi mazuri, nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Hai,